Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi talattafa biibadihi fata'abbadahum bil mahabba wa afada ala qulubihim tazkiyatan li sarairihim anwarahu wa altafa wa a'adda li dhawahirihim tathiran birriqati wal latafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha yawm al-mashaqa. Wa ashhadu anna sanadana wa adhimana wa habibina wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidi ahli as-saraha. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa hamalati shari'atihi wa kulli man lahu alaqa. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlezi wetu, baba yetu, shekhe wetu Ali Muhiddin, kaka yetu, shekhe yetu Sheikh Zailai Ibn al-Waqti, Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Umar, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, na mashekhe wengine waliohudhuria. Kwa kutokurefusha muda, nizungumzie tu kwa uchache moja katika miongoni mwa ibada ambazo kwamba zinatakikana kati yetu sisi waja, ibada ambayo kwamba ni mahaba, mapenzi, kupendana. Kupendana ni ibada, kupendana ni umoja, kupendana ndo kunapelekea jambo likafana, jambo likanyoka. Ni upendo na mapenzi. Na si hivyo tu, ni ibada kubwa miongoni mwa ibada za moyoni, sio ibada ya jawarih, sio ibada ya viungoni, ya kwenye viungo. Na ndio maana ikawa ibada kubwa sana. Ibada za moyoni zina thawabu na malipo makubwa kuliko ibada za kwenye viungo. Unapojizuia kumsema mtu vibaya, kumsengenya, kumtukana, kumgombanisha, kumfitinisha, mdomo umefanya ibada. Unapojizuia kusikiliza mwenzako kusemwa vibaya, kusengenywa, kutukanwa na mengineyo, sikio limefanya ibada, lakini ibada ya kwenye viungo. Naendelea hivyo hivyo sehemu zingine, kuchukua cha mtu mkono wako, kumpiga mtu bila haki mkono wako. Unapojizuia kufanya hivyo ni ibada, lakini ibada hizi hazina thawabu na malipo zaidi kuliko ibada za kwenye nyoyo. Ikhlas moyoni, ikhlas inakuwa kwenye moyo, kuacha kiburi moyoni, usiwadharau watu, kwani sura ndio inaonesha kwamba huyu mtu anadharau. Hapana, kiburi kipo ndani ya moyo, dharau ipo ndani ya moyo. Sio kwa sababu sura yake imejikunja ndio utasema kwamba huyu anadharau, au sio kwa sababu haongei mara kwa mara. Hapana, kwenye moyo ndo kuna kiburi, kwenye moyo ndo kuna dharau, kwenye moyo ndo hakuna ikhlas. Lakini hayo hayo mahaba yanapatikana ndani ya moyo. Mapenzi imekuja kwenye Sahihi Muslim, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu ala madarajatihi malakan falamma ata alayhi qala aina turidu qala uridu akhan li fi hadhihi alqaryati faqala hal laka min ni'matin tarubbuha alayhi qala la ghayra anni ahbabtuhu fi llahi ta'ala faqala inni malakun arsalani Allahu ilayka bi anna Allaha yuhibbuka kama ahbabtahu fihi. Maana ya hadithi, Mtume anawasimulia maswahaba, Mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika sehemu nyingine. Mfano wewe unatoka hapo unaenda sehemu nyingine, Temeke, Mbagala na kuendelea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka, fa arsada Allah, Mwenyezi Mungu akampeleka ala madarajatihi, njiani alipokuwa anakwenda, akamtuma malaika, nenda, nenda kwa yule, hem, nenda kwanza kamsikize nenda kufanya nini kwa huyo ndugu yake. Alipofika akamwambia, wewe unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda huku kwa ndugu yangu. Aya, halaka min ni'matin tarbuha alai, unaenda huko je, kuna neema unataka isiondoke unaizidisha? Labda unaenda huko kwa sababu ukaenda huko ukale ubwabwa, ukale pishori, akupe pesa, akupe hela, akupe nguo, kuna kitu chochote unachokifuata kwake? Sema la ghaira anni ahbabtuhu fillah, mimi nimempenda ndugu yangu kwa ajili ya Mungu. Alikuwa ni mkweli na Mungu aliujua ukweli wake. Yule malaika akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mungu, malaika, Mwenyezi Mungu na wewe anakupenda kama wewe unavyompenda huyu mwenzako. Mapenzi. Lakini kuna faida nyingi kwenye hii hadithi. Wa fihi dalilun ala jawazi ruyatil malaika. Hayo hayatuhusu. Na unaweza ukamuona malaika. Ibn Hajar al-Asqalani kupitia hadithi hii anasema kama utajikita ukawa na ikhlas na ibada unafanya kwa ajili ya Mungu, inawezekana wewe ukawa na mashhadi ya kumuona malaika. Ikhlas iwepo. Mada siyo hiyo. Mada ni kwamba mapenzi yake yalikuwa ni ya dhati. Alikuwa na mapenzi ya moja kwa moja ya kumpenda yule anayekwenda kule. Mapenzi yanaleta umoja. Umoja hauwezi kuletwa kama hakuna mapenzi. Mapenzi yanaleta taamul, maelewano, matendeano mazuri wewe na mwenzako, hata na mkeo nyumbani. Mapenzi hakuna, kuna umoja, mtashirikiana kununua kiwanja, kununua nyumba, kununua gari, kuweka wakfu majumba kama pesa mnazo. Hakuna, kwa sababu mapenzi hakuna. Na kama mapenzi hakuna, umoja hauwezi ukaja. Misikitini hivyo hivyo, imamu, kuna katibu, kuna mwenyekiti, ndio ilivyo wakati wetu tunaokwenda nao. Katibu atasema hivi, huyu imamu atasema hivi, mweka hazina atasema hivi. Jambo haliwezi kwenda kwa sababu hakuna umoja. Umoja umesababishwa kwa nini? Hakuna mapenzi, mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad ni tabiatun jibiliya, ni tabia ya maumbile. Wewe utampenda tu Mtume, ustake ustake, ustake ustake, utake ustake, ndiyo sivyo, lazima utampenda. Na alama ya kumpenda Mtume itawepo tu kwako. Na ndio maana ukiambiwa kuna hadhara ya Mtume Muhammad, utaoga vizuri, utapiga mswaki wako vizuri, utajikia manukato yako unajua mazuri, utavaa baibui lako zuri, naenda kwenye hadhara ya Mtume Muhammad. Hayo ni mapenzi. Ndio maana Al-Qadhi Iyadhi akasema kila Muislam lahu mahabba fi qalbihi linnabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu ana mapenzi ya Mtume, yapo lazima, hata kama atakuwa mlevi, lakini mapenzi ya Mtume anayo. Na ndio maana akiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akiambiwa Mtume kasema hivi, itakuja tu tabia fulani kwamba Mtume kasema, lazima hiyo. Lakini tutengeneze mahaba, mapenzi kati yetu sisi. Idha kana yaumul qiyama nada ar-rabbu azza wa jalla aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, kwenye Sahihi Muslim. Mapenzi hayo, hamna jingine. Ikiwa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atasema wako wapi walikuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi? Bijalali, bijalali, kwa ajili yangu mimi, sio kwa jambo jingine, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu anakupa mzigo kila mwezi kila wiki. Hapana, ana mapenzi ya dhati, na mapenzi ya dhati hayawezi yakawamo ndani ya moyo kama madudu yapo, kama kiburi kipo, kama dharau ipo. Mapenzi ya dhati yanawepo baada ya kusafika haya maradhi yaliyokuwa ndani ya moyo. Yakishaondoka haya, ndio mapenzi ya dhati yanawepo. Watu wanapendana, watu wanasaidiana, watu wanahurumiana, watu hawachukiani, watu hawatukanani. Kama madarisi zitajengwa, kama misikiti itajengwa, kama mishahara wafanyakazi msikitini watapewa, kama mahudamu wale wanaoshughulika kwenye vyoo watalipwa, kwa sababu mapenzi yapo, utakuwa na huruma ya dhati. Kinyume na hivyo, mapenzi kati yetu hakuna, tunafeli na hatutoweza kuendelea mbele, tutabakia hivi hivi tu. Mahaba, mahaba, mapenzi ya Mtume tunayo bila shaka.
Katika miongoni mwa vitu vinavyotengeneza mahaba, vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi yakawepo ndani ya moyo, hizi swala za jamaa tusizidharau, vile vile zinatengeneza mapenzi, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu mwenyewe, an-nafsul amara bisu, Mungu mwenyewe ndo anayeweza kutoa haya madudu mawili. Uombe dua, utadhalal, utadharra, unyenyekee, uwe dhalili kwa Mungu, ndo anaondoa maradhi kama haya. Kinyume na hivyo, sio kwa ibada. Kwani wangapi wanafanya ibada mbona wana maradhi katika moyo? Mtu mmoja, Imam al-Ghazali anasimulia kwa kuunga mkono kwamba jamaa, swala za jamaa tusidharau, zinaondoa haya madudu na zinaleta mapenzi, kupendana. Alimtongoza mke wa shekhe wake, akamtaka kimapenzi. Alikuwa kahaba, alikuwa mchafu, sharat, fasik. Anamtaka mke wa shekhe wake kimapenzi. Alipokuwa anamtaka, akaenda yule mwanamke kwa mumewe, ambaye mume ndo shekhe. Sasa muridi anamtongoza mke wa shekhe. Shekhe akamwambia, wewe usimkatalie, mkubalie wewe. Mkubalie, mpe sharti moja tu. Mwambie hivi, adumu na swala ya jamaa muda wa siku 40. Apige adhuhuri jamaa la subuhi, adhuhuri la asiri, magharibi, la isha, muda wa siku 40. Halafu akimaliza siku 40, mwambie twende tukafanye unalolitaka, wal iyadhu billah, la uzinzi. Akamwambia yule mwanamke akatoka akaenda akamwambia, nimekubalia sawa? Sawa, lakini nakupa sharti wewe muridi. Hajamtaja shekhe, naomba uswali jamaa kwa muda wa siku 40. Usiache hata siku moja. Sawa? Akaswali jamaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea. Ilipofika siku ya 40, yule yule mwanamke ndo akamkumbusha yule muridi, bana, ahadi yetu tayari imefika. Jambo letu vipi? Twenzetu basi tukafanye uchafu, zina, wal iyadhu billah. Mwambia, mimi sitaki. Sitaki. Sitaki kufanya zinaa, sitaki. Wewe hujui kama zinaa haramu? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na maradhi ndani ya moyo wake. Miongoni mwa maradhi kupenda vitu vichafu ambavyo kwamba Mungu amevikataza ni maradhi. Hata kama utaviona vizuri kwa sura nzuri, Mungu amekataza vichafu hivyo. Uthibitisho wa maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, wa rijaluhu rijalun sahih, wapokezi wa hadithi ni sahihi. Man salla jama'atan 40 yawma kataba Allahu lahu bara'atayn, bara'atan minan nari wa bara'atan minan nifaq. Mtu atakayedumu na jamaa siku 40, siku 40 anadumu na jamaa, Mwenyezi Mungu atamuondoshea vitu viwili vichafu, atamlinda na moto. Ofa ya Mungu ukiswali jamaa siku 40 unalindwa na moto. Ofa ya pili, maradhi tuliyokuwa nayo, hatupendani, unafiki katika moyo. Tavaa sare, tavaa nguo mzuri, tutapendeza, lakini katika moyo hakuna kusaidiana, hakuna kuhurumiana, hakuna kupendana, kutoleana salamu vile vile, mapenzi yanapatikana. Mwenyezi Mungu ajalie katika nyoyo zetu mapenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuishi na masheikh, tupate baraka zao ili nyoyo zetu zisafike. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykumus salam.
Hii ni Mtoro TV.